Ndugu viongozi na washiriki wote ambao tumeshiriki, ushiriki wa wanawake katika siasa sio tu swala la haki, bali ni kiini cha maendeleo endelevu. Uwakilishi mkubwa wa wanawake katika maamuzi ya kisiasa huleta faida kwenye sekta za afya, elimu, usalama na utawala bora. Kuwa na uwakilishi wa wanawake wengi katika nyanja mbalimbali za uongozi, iwe ni bungeni, iwe ni katika halmashauri, iwe ni katika kijiji au katika eneo lolote lile, kuna uwezekano wa kuunda sheria zinazosaidia usawa wa kijinsia na ustawi wa jamii. Hii inaendana na malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, lengo namba 5, usawa wa kijinsia, ambalo linahimiza ushiriki kamili wa wanawake kwenye ngazi zote za uongozi. Kwa hiyo uwepo wa wanawake, ukiona taasisi na wanaume watupu, hiyo taasisi si kwamba ni mbaya, lakini itakuwa tu na mapungufu. Hata vile vile taasisi haipaswi kuwa na wanawake watupu. Sisi viongozi wa halmashauri, sisi NGOs tunazofanya kazi kwenye masuala ya jinsia, tuone hizi takwimu, tuone ipo kazi kubwa ya kufanya, mambo ya kuendea. Hatujafika hata 10% ya uwakilishi. Vitongoji 2000 sisi tunao wanawake 186. Kumbe ingetakiwa tuwe na wanawake zaidi ya 1000 ili tuweze kufikia 50%, ili vitongoji kule na vyenyewe viweze kuongozwa na wanawake. Wanawake watunza rasilimali, wanawake wanaotunza watoto, wanawake wanaofanya mambo mengi katika jamii. Kwa hiyo jueni ya kabisa, uchaguzi huu ukiisha ndio mwanzo wa uchaguzi mwingine. Tuanze kuanzia sasa kuwaandaa wanawake. Potentials, wapo wanawake wanaendesha familia, wapo wanawake wanaume walisha sepa, wako wanashughulika na familia. Sasa kama familia unaiendesha, unasomesha, wanakula, wanavaa, wanafanyaje, sembuse kitongoji, sembuse kijiji ambacho sio lazima ukipe hela, ni katika hali tu ya kuwapa maelekezo na nini, mnashirikiana. Ni mambo madogo kabisa, kama mambo mazito ya familia tunayaweza, sembuse hayo. Kwa hiyo lazima tutafute mbinu, kila mmoja na jamii yake. Maafisa maendeleo ya jamii, haya ndio mambo yanayowapima, maana ndio vigezo hivyo. Umewezesha wanawake wangapi? Sio kwa mfuko tu 10%. Umeshirikianaje na wadau NGOs kama hizi kuwawezesha wanawake na wakapata uongozi katika eneo lako? Kaa nao vikao vya ndani, wape mbinu, wape ujasiri wa kusema mbele za watu. Wanawake mara nyingi wanaogopa kwa sababu hawana ujasiri. Ukiwa na ufahamu utakuwa na maarifa ya jinsi gani ya kutengeneza kukabiliana na zile changamoto. Wanawake, nendeni mkawaambie huko waanze kushughulika na matatizo sasa.
Lengo kubwa ya mada hizo, tunavyoendelea kujadiliana, kuna vikwazo vingi sana vinavyosababisha wanawake wasishiriki kwenye uchaguzi, lakini mojawapo ni hali ya kiuchumi. Tunaamini kwamba baada ya kuwezesha mada hizo watakuwa na uwezo wa kushiriki kwenye uchaguzi kikamilifu. Lengo kuu la kikao hiki ni kuhamasisha mazingira salama kwa wanawake wagombea na kuhakikisha kuwa wanawake wana nafasi sawa, uhuru na salama ya kushiriki kikamilifu katika uchaguzi bila vitisho, unyanyasaji au vikwazo, ili kuimarisha uwakilishi wa kijinsia na demokrasia jumuishi. Tunafahamu kwamba uwakilishi wetu bado ni mdogo. Uwakilishi wa wanawake katika vyombo vya maamuzi ni bado mdogo, kuanzia ngazi za chini hata katika kamati zile ambazo zipo katika ngazi ya kijiji, uwakilishi bado ni mdogo. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo tutazijadili kwa kina, lakini tukitengeneza mazingira salama tunaweza kupunguza vikwazo vya kiusalama, lakini pia tutahakikisha usawa katika vyama vya siasa. Tutahakikisha kwamba vyama vya siasa vinakuwa na sera, lakini vinakuwa na sheria za kuwezesha usawa wa kijinsia katika vyama vyao. Na sheria yetu inasema kwamba kila chama cha siasa lazima kiwe kina dawati la jinsia katika chama hicho. Kwa hiyo sisi kama wadau tunaweza tukawa vichochezi wa kuhakikisha jambo hili. Lakini pia tunajenga uaminifu na uhalali wa mchakato wa uchaguzi.
Kwanza sisi kama wanawake, lakini pia kama viongozi wa wanawake wengi tuliowaacha kule tulikotoka. Tunaahidi kwamba haya yote uliyotupatia Mheshimiwa mgeni rasmi tumeyachukua na tutayafanyia kazi kwa vitendo kama ulivyosema na sio kwa nadharia. Sisi kama wadau wa maendeleo ni mkono wa pili wa serikali. Pale ambapo serikali inashindwa kufika, sisi Tunajitahidi kupapasa na kufika ili tuweze kuwafikia Watanzania wengi, lakini kwa maendeleo ya wananchi na Wanatanzania kwa ujumla.